Ama ndugu zangu, kitu ambacho tulizungumza kwamba unafiki wa alamali wa unafiki alqauli, unafiki wa vitendo na unafiki wa nini, wa kauli. Tukatoa ufafanuzi kwamba unafiki wa vitendo upoje, na inshallah leo hii tutatoa ufafanuzi wa unafiki wa kauli. Ndugu zangu, mnafiki wa kauli ni yule dhulisanaini, yani ana ndimi mbili, hapa atazungumza hili, hapa atazungumza hili. Huyo ndiyo mnafiki wa kauli. Sasa basi, kuna vitu viwili ambavyo watu huwa wanavizungumza, kati muongo na mbea. Muongo ni mtu gani? Muongo ni yule mtu ambaye anayekwenda kuzungumza kitu ambacho hakipo, hakipo kabisa, huyo ndio muongo. Sasa mbea ni yule anakwenda kuzungumza, mara nyingi anazungumza kitu ambacho kipo, lakini yule mtu hajaulizwa, hajaambiwa, hajasema, hajaambiwa aseme, huyo ndio mbea. Sasa mnafiki yeye huwa anacheza na vitu vyote hivyo viwili, anaweza kaenda akazungumza uongo like, ana ile taamu kusudi, yani anafanya hivyo kwa makusudi tu kwamba anakuzungumza huku hivi, hapa atakuzungumza hivi, akiulizwa asiulizwe. Yani yeye sasa huyu mnafiki anacheza kwenye umbea na anacheza kwenye uongo.